Mwao. Lakini zipo sababu, sio tu kwamba Allah ameumba jinsia ya kike ili aitie motoni. Zipo sababu, zipo sababu. Zile sababu ndizo ambazo unatakiwa uzingatie, uogope, uone kwamba hivi ndivyo sababu ya kuangamia kwangu, uviogope. Allahu akbar. Dada zangu, napenda kuongea kidini, kiimani. Miongoni mwenu kuna ambao sio waaminifu katika ndoa zao. Jiulize, shahidi wako ni Allah, hakimu ni yeye, moto kauumba yeye, na adhabu zote anazijua kuliko wewe unavyozitathmini kwenye akili yako. Unapataje ujasiri? Unapata vipi ujasiri wa kumpiga chenga mumeo, ukaenda nje ukakutana na asiye kuhusu, ukamhalalishia wewe mwili wako? La ilaha illa Allah. Kadhia hizi zimekuwa nyingi, kesi zimekuwa nyingi, mabalaa yamekuwa ni mengi kwa upande huo. Hatusemi kwamba wanaume hawapo hivyo, wapo miongoni mwao ambao nao wapo katika ujinga kama huu, lakini mimi nazungumza na nyinyi sasa hivi. Ujasiri huu unaupata wapi? Ukijua wewe katika moyo wako kwamba wewe hujajiumba wewe, unajua kwamba mimi Allah tabaraka wa taala ndiye amenichagulia jinsia nikawa wa kike mimi, yeye ndiye aliyenichagulia nikawa mimi ni mweusi. Ulitamani uwe Mwarabu, na Mwarabu hakujua kwamba yeye ni Mwarabu ila baada ya kupata akili huku ukubwani. Aliye mzungu amejiona ni mzungu tu. Haya yote fi ayi suratin ma shaa rakabak, umbile lolote ambalo Allah mwenyewe kachagua huko ndilo ambalo wewe umejishtukia nalo. Usipate akili ya kumfikiria huyu na ambaye yeye anasema yeye ndo shahidi. Anasema wama takunu fi sha'nin wama tatlu minhu min Qur'an wala ta'maluna min amalin illa kunna alaykum shuhudan idh tufidhuna fihi. Allah tabaraka wa taala anasema wewe haui katika jambo lolote, jambo lolote ukawa upo nalo. Wama tatlu minhu min Qur'an, na wala husomi Qur'ani katika jambo lako hilo, ikawa umesoma umefungua kitabu cha Allah. Wala taamaluna min amalin, au mnafanya lolote katika mambo ya duniani hapa nyinyi mnayajua. Illa kunna alaikum shuhudan, Allah anasema sisi tunakuwa ni mashahidi wenu. Sasa fikiria sehemu ambayo shahidi wako ni Allah, ikawa sehemu hiyo wewe unajiona uko peke yako, ukafanya jambo ambalo huyu shahidi linamuudhi, na ndo mwenye maamuzi yote huyu huyu shahidi anayekuangalia. Ujasiri huu umeupata wapi? Eti kisa hanioni. Huyo usiyemuona siku ya kiyama naye atasubiri hukumu yake. Mwenye kuhukumu ndo anayekuona. Ujasiri huu unatokea wapi? Na moto wa Jahannam ukiwa unatusubiri,